Tunaanza na janga la virusi vya korona. Wizara ya Afya nchini Tanzania imesema haina mpango wa kukubali chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 siku chache tu baada ya Rais John Magufuli kutilia mashaka juu ya chanjo hiyo bila ya kutoa ushahidi. Kwingineko, timu ya wachunguzi wakiongozwa na wataalamu kutoka Shirika la Afya Duniani WHO wamewasili katika kituo cha wanyama katika mji wa kibiashara wa Wuhan, China, ili kutafuta majibu juu ya chimbuko la virusi vya korona. Zaidi anaeleza Babu Abdalla.
Waziri wa Afya wa Tanzania Dorothy Gwajima aliuambia mkutano na waandishi habari katika mji mkuu wa Dodoma jana Jumatatu kuwa wizara hiyo haina mpango wowote wa kupokea chanjo dhidi ya virusi vya korona. Amesema chanjo yoyote lazima kwanza idhinishwe na wizara hiyo. Hata hivyo, haijabainika wazi ni lini chanjo hiyo itafika nchini humo, licha ya kuwa Tanzania ni miongoni mwa mataifa ambayo yako chini ya mpango wa kimataifa wa kupokea chanjo COVAX, mpango ambao unalenga kutoa dozi hizo kwa mataifa maskini na yenye kipato cha kati. Waziri Gwajima amesisitiza kuwa Tanzania iko salama. Katika mkutano huo na waandishi wa habari, yeye pamoja na wengine waliohudhuria mkutano huo hawakuvaa barakoa, japo wameotolea wito umma kudumisha usafi, ikiwa ni pamoja na matumizi ya vitakasa mikono na hata pia kujifukiza. Hata hivyo, wataalamu wa afya wamepuuzilia mbali mbinu hiyo ya kujifukiza au kupiga nyungu na kuitaja kuwa haina uwezo wa kuua virusi vya korona. Vilevile, mkemia mkuu wa serikali Fidelis Mafumiko amependekeza utumiaji wa dawa za mitishamba kutibu ugonjwa wa COVID-19 japo bila kutoa ushahidi. Serikali ya Tanzania imekosolewa vikali kwa jinsi ilivyofumbia macho janga la virusi vya korona. Wizara ya Afya haijatoa takwimu za watu wanaougua ugonjwa huo tangu Aprili mwaka uliopita, wakati maambukizi yalikuwa 509 wakati huo. Wiki iliyopita, mkuu wa shirika la afya duniani barani Afrika alitolea mwito Tanzania kuweka wazi takwimu zake za ugonjwa wa COVID-19, huku naye mkurugenzi wa kituo cha kudhibiti magonjwa barani Afrika John Nkengasong akisema lazima kuwe na juhudi za pamoja barani Afrika za kupambana na janga la virusi vya korona, la sivyo huenda watu wengi wakaangamia. Wakati hayo yanaarifiwa, Uingereza inaanza zoezi la upimaji wa nyumba hadi nyumba kwa watu 80,000 katika juhudi za kudhibiti kuenea kwa aina mpya ya kirusi cha korona kilichogunduliwa Afrika Kusini. Ama kwa upande mwingine, timu ya wachunguzi wakiongozwa na wataalamu kutoka shirika la afya duniani WHO wamewasili katika kituo cha wanyama katika mji wa kibiashara wa Wuhan ili kusaka majibu ya chimbuko la virusi vya korona. Timu hiyo tayari imetembelea hospitali kadhaa na soko la wanyama la Huanan ambako kunaaminika kugunduliwa kisa cha kwanza cha virusi vya korona.
Taarifa yake Babu Abdalla. Waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Javad Zarif amesema Umoja wa Ulaya unaweza kuwa na nafasi ya usuluhishi katika kutatua mzozo wake na Marekani juu ya mpango wa nyuklia. Angela Mdungu na ripoti kamili.
Katika mahojiano yake na kituo cha televisheni cha CNN, waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Javad Zarif amesema kuwa mkuu wa masuala ya kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell anaweza kuratibu hatua zinazohitajika kwa ajili ya Marekani na Iran kurejea kwenye mkataba wa nyuklia. Katika mahojiano hayo, alipoulizwa ikiwa kurejea kwenye makubaliano ya nyuklia kutahitaji kwanza Iran na Marekani kukidhi vigezo, Zarif alisema hatua muhimu zinaweza kuchukuliwa kwa wakati huo huo ama kwa mpangilio maalumu. Kwa mujibu wa Zarif, hatua hii huenda ikaungwa mkono na Borrell ambaye sehemu ya wajibu wake ni kuratibu kamisheni ya pamoja ya makubaliano ya silaha za nyuklia, kamisheni inayoundwa na mataifa sita yakiwemo Uingereza, China, Ufaransa, Urusi na Marekani. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Iran ameonyesha matumaini kuwa huenda nchi yake ikaachana na uzalishaji wa kiwango kikubwa wa madini ya urani ndani ya muda mfupi ikiwa Marekani itaondoa vikwazo ilivyoiwekea wakati wa utawala wa Rais Donald Trump na kurejea kwenye makubaliano ya kimataifa ya nyuklia ya mwaka 2015.
به محض اینکه آمریکا
Napaswa kusisitiza kwamba Marekani ndiyo ilijitoa kutoka makubaliano na kuvunja ahadi zake. Sasa ni Marekani inayopaswa kurejea kwenye makubaliano na kutimiza ahadi. Marekani itakapofanya hivyo na tukaona faida ya hatua hizo, tutatekeleza kikamilifu wajibu wetu kama ilivyotangazwa na uongozi wa juu wa Jamhuri ya Kiislamu.
اسلامی توسط رهبری اعلام.
Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken anasema kuwa taifa lake litarejea kwenye makubaliano iwapo Iran itazingatia masharti yaliyoainishwa kwenye mkataba huo. Awali, rais wa Iran Hassan Rouhani alitaka Marekani ichukue hatua ya kwanza katika kuutatua mzozo huo, kwani ndio iliyojitoa katika mkataba huo. Wakati huo huo, Iran jana Jumatatu ilitangaza kuwa imefanikiwa kufanyia majaribio roketi ya kubeba satellite iitwayo Zuljanah. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Iran, roketi hiyo ina uwezo wa kubeba zaidi ya kilo 220 angani na kupaa umbali wa kilomita 500. Iran inasema satellite zake hutumika kutoa taarifa kuhusu hali ya hewa, majanga ya asili na kilimo, na si kwa ajili ya matumizi ya kijeshi.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na sasa tugeukie yanayohusu mapinduzi ya kijeshi Myanmar. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linapanga kukutana leo kujadili mapinduzi ya Myanmar. Aidha, umoja huo unahofia mapinduzi hayo yanaweza kuhatarisha zaidi maisha ya Warohingya Waislamu wapatao 600,000 waliobakia katika jimbo la Rakhine nchini humo. Yusra Buwayhid na mengi zaidi.
Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa litafanya mkutano wa dharura kujadili mapinduzi ya kijeshi yaliyotokea nchini Myanmar. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameyaeleza mapinduzi hayo kuwa ni pigo kubwa kwa demokrasia ya Myanmar. Mkutano huo utakaofanyika leo unatarajiwa kujadili hatua za kuulinda uchaguzi wa Novemba 8 uliokipa ushindi chama tawala pamoja na kuhakikisha kiongozi wake Aung San Suu Kyi anaachiliwa huru na wenzake kadhaa waliokamatwa na jeshi. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stephen Dujarric amesema umoja huo umeshindwa kuwasiliana na maafisa wa kijeshi wa Myanmar wala viongozi waliokamatwa. Dujarric ameongeza kwamba mapinduzi hayo yanaweza kuifanya hali kuwa mbaya zaidi kwa Warohingya 600,000 waliobakia katika jimbo la Rakhine.
There are about 600,000 Rohingyas.
Kuna takriban wa Rohingya 600,000 waliobakia katika jimbo la Rakhine pamoja na watu 127,000 walio kwenye kambi. Hawawezi kuondoka na hawana hata huduma za msingi za afya na elimu. Kwa hivyo hofu yetu ni kwamba tukio hili linaweza kufanya hali kuwa mbaya zaidi kwao.
Situation worse for them.
Kufuatia kampeni ya kijeshi ya mwaka 2017, Waislamu wa kabila la Rohingya wapatao 700,000 walilikimbia jimbo hilo la Rakhine na kwenda Bangladesh ambako bado wamekwama kwenye kambi za wakimbizi. Guterres pamoja na mataifa ya Magharibi wameishutumu Myanmar kwa mauaji ya utakaso wa kikabila, madai ambayo taifa hilo inayakana. Wanajeshi wa Myanmar walifanya mapinduzi hayo jana Jumatatu na kuchukua madaraka ya nchi kutoka serikali iliyochaguliwa kidemokrasia ya Aung San Suu Kyi ambaye ilikamatwa pamoja na viongozi wengine wa kisiasa. Jeshi la Myanmar limesema limemzuia Suu Kyi na wenzake kwa sababu ya udanganyifu uliofanyika kwenye uchaguzi na badala yake kukabidhi madaraka kwa mkuu wa jeshi Min Aung Hlaing na kutangaza hali ya dharura kwa kipindi cha mwaka mmoja. Dujarric amesema Umoja wa Mataifa umetoa mwito wa kuachiliwa huru mara moja wote waliokamatwa. Ameongeza kwamba mjumbe maalumu wa Guterres huko Myanmar, Christine Burgener, anafuatilia hali inavyoendelea na huenda akawa miongoni mwa watakaozungumza katika mkutano wa leo wa Baraza la Usalama.
Taarifa yake Yusra Buwayhid.